Andika ukuaji wa mtu wa kiroho. Unayeandika ukuaji wa mtu wa kiroho. Somo hili ina mambo matano muhimu ambayo unapaswa kuifahamu ili uongezeke na ukue kiroho. Ili uongezeke na ukue kiroho, kuna mambo matano muhimu sana. Kabla sijaendelea na somo hili, nitakugusia kwa ufafanuzi mfupi kidogo. Nitakugusia ufafanuzi mfupi kidogo ambao utakaokusaidia. Ili ukue kiroho. Umezaliwa, na kuzaliwa ni tendo, lakini ukuaji ni mchakato. Ukuaji ni mchakato. Na mimi nataka nijikite sana kwenye huo mchakato ili mtu aongezeke na akue kiroho. Nisikilize. Mimi nataka nikugusie katika huo mchakato ili uongezeke na ukue kiroho. Nimekwambia kuna mambo matano muhimu yatakayokufanya uongezeke na kukua. Mungu atupe neema katika somo hili ya kutambua na kuelewa yatupasayo. Ukuaji wa kiroho sio sawa sawa na ukuaji wa kimwili. Ukuaji wa kiroho ukizingatia yale ambayo Roho Mtakatifu anavyokuongoza, ni rahisi kukua kwa spidi. Rahisi kukua kwa spidi na kuongezeka kwa haraka mno, au na kukua kwa haraka. Na kukua kwa haraka. Ukuaji wa kiroho ni tofauti na ukuaji wa kimwili. Mtoto anaweza akakua kimwili akiwa na umri wa miaka kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 12, ufahamu wake usipanuke mpaka atakapofika miaka 25 mtu na kuendelea, ufahamu wake ndio unakuwa mtu mzima. Wanaweza wakasema miaka 18 ni mtu mzima, lakini ili ufahamu wa mtu, tunafahamu kwamba mtu akikuwa kwa jinsi ya mwili kwa miaka kama 25 kidogo, tunaweza tukasema ufahamu wake umepevuka vizuri. Anaweza kaelewa mambo vizuri na anaweza kajipangilia na bila kuharibu mpango wake aliojiwekelea. Lakini ukuaji wa kiroho ni wa tofauti mno. Unaweza ukawa na miaka 5 kwenye wokovu huu au kwenye maisha haya ya kiroho, lakini ufahamu wako ukawa ni mtu mzima kabisa. Yaani ufahamu mpana kumjua Mungu. Unafahamu mpana kumfahamu Mungu. Ndio maana nimekwambia kuna utofauti ukuaji wa kimwili na wa kiroho. Kuna mtu unaweza ukamkuta ana miaka michache sana kwenye wokovu au miaka 5, lakini ufahamu wake na namna anavyomfahamu Mungu, ana ufahamu mpana mno wa kumfahamu Mungu. Kuna mwingine utakuta ana miaka 10 au 15 kwenye wokovu, lakini ufahamu wake bado ni kama mtoto mchanga. Haya mambo matano muhimu ukiyazingatia, ni rahisi kukua kwa spidi kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu anatamani tukue kwa spidi na tumuelewe, ili atubariki kwa mema mengi ambaye ameyakusudia kwenye maisha yetu. Haji ni mchakato. Na nimekwambia kuna uhai wa Kristo ndani yako. Kabla sijaipambanua vizuri hili neno la kutunza uhai wa Kristo, hii kipengele namba 1, Nataka tuone kitu cha ajabu kinachomfanya mtu kuongezeka na kukua na kukua hadi kufikia kimo. Kitabu cha Luka tutaiona hapo. Luka 2:40, na tutaruka na tutaenda mstari wa 50. Ila tutaona Luka 40 na kwenda 52. Luka 2 mstari wa 40 na 52. Nitatangulia kukusomea. Neno linasema, yule mtoto akakua akaongezeka, akaongezeka nguvu. Hebu sema, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Umeona hilo? Yule mtoto, jambo la kwanza, akakua, akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema. Nimekwambia neema ni uwezesho utakaomwezesha mtu kuendelea kuongezeka, kuendelea kukua. Na nia ya somo hii ninataka uifahamu vizuri ili uongezeke. Nimekwambia haya mambo matano muhimu ukiyazingatia utaona mafanikio makubwa kwenye maisha yako ya wokovu na utakuwa kwa spidi sana. Na Yesu anatamani sana tukue kwa spidi ili tuyafikie yale mema aliyotukusudia, ili tupate kushinda katika yote yanayotuwekea ukwazo. Ayubu anasema ukimjua sana Mungu utapata amani na mema yatakufuata. Hauwezi ukamfahamu Mungu vizuri usipokuwa na kuongezeka. Biblia inasema huyu mtoto aliongezeka, akaongezeka hadi nguvu. Jambo jingine, akaongezeka hadi nguvu. Unaona, amejaa hekima, akajaa. Yani kwa Mungu unapoongezeka, unapokuwa unayapokea haya mambo ambayo neno linaeleza, unajaa hekima, unajaa nguvu. Ni rahisi kukua ukiwa unaongozwa kwa namna hii na Roho Mtakatifu. Ili uongezeke ni lazima uyazingatie haya na utakuwa kwa spidi sana. Amejaa neema. Neema ya Mungu ni uwezesho wa Mungu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu, kinachofanyika pale ni neema ya Mungu inajaa juu yako. Hebu sema, neema inajaa juu yangu. Yes. Biblia inasema kuna watu wawili wanaofananishwa kwenye Biblia. Kuna mwingine ni mtendaji na mwingine ni msikiaji. Yule mtendaji wa neno atafanikiwa na kuongezeka sana, lakini yule msikiaji wa neno ataanguka tena, anguko lake litakuwa kubwa. Simalizie, anguko lake litakuwa kubwa sana. Ni aheri uwe mtendaji wa neno kuliko msikilizaji wa neno, ili uongezeke na kuwe sana. Hebu panua uwanda wako wa ndani. Panua uwanda wako wa ndani, utaona mema ya Mungu yakikufuata.